Poleni majukumu, si unajua na mgonjwa.
Yes, okay. Pole sana.
Asante.
Ndio tulikuwa tunaongea kwenye simu.
Ndio.
Okay, sawa. Uelekeo sasa hapa ni wapi?
Tunaelekea hivi.
Tunarudi nyuma. Ah, ndio maana nilikuwa nakwambia hapo kuna sinki hapo, tuondoke. Hapo kuna sinki ambayo tulikuwa tumekaa. Sasa mbona Mama Johnson tumeambiwa kwamba hafahamiki?
Mama Johnson.
Eh.
Ah.
Lakini kuna mmoja tumemuuliza, kuna huyo ambaye amesema hafahamiki ni dada mwingine ambaye tulimuuliza mara ya kwanza kama wawili akasema ni nyumba hii ambayo ina sinki. Lakini sana nashangaa mtu wa jirani kabisa anasema mfahamu au kuna jina lingine tofauti tofauti.
Ndio. Majina ni mengi kakaangu, inawezekana yeye akawa amfahamu, anafahamu kwa jina lingine.
Ah, okay. Ah, okay. Sawa, sisi tulikaa hapo.
Okay.
Unaona ndio maana nakwambia hapa kuna sinki, kuna na ulivyosema kuna njia ya kushoto sio kulia ni kama hivi, umeona hii?
Ah, mlikaa hapa.
Hii ni kulia.
Ndio kuna ni kama njia panda.
Njia panda. Sasa ukikaa hivi unaona kwamba huku ni kushoto, huku kulia. Ukigeuka ni kushoto, huku kulia kushoto. Lakini asante.
Karibuni.
Dada tumempata, asante. Haya. Tumekaribia bwana. Pole sana.
Asante, yani nishapoa kakaangu, ndo majukumu tena nitafanyaje?
Ase. Ni hali ngumu zaidi.
Ah, yani tena kumuona mwenyewe.
Okay. Huku?
Huko.
Sawa sawa. Na wewe unajishughulisha na nini?
Ha, mimi ni mfanya biashara tu mdogo mdogo. Mama wa nyumbani hivyo hivyo tunajishughulisha. Si unajua tena mama wa nyumbani biashara ndogo ndogo.
Okay. Una watoto au mtoto?
Hapana.
Hamjabahatika kuwa na mtoto. Okay. Na hivi ni ndoa ama tu ni ile hali tu ya kusema kwamba mkae tu? Mmechukuana mkae tu kwa ajili ya kuendeleza maisha hapa na pale, ama ndoa kabisa?
Hapana, hatujafunga bado ndoa ila ndo tupo kwenye hiyo hali, lakini mwenzangu hali yake inanikatisha tamaa.
Okay. Inakatisha tamaa. Ushakufikiria hata kumkimbia na nini?
Hapana, sijawahi kufikiria, ila ndo hivyo wazazi wake pia wanapambana na mimi napambana kwa sababu mchumba wangu tunajulikana, yeye anajulikana kwao na mimi najulikana.
Okay. Sawa. Kuna njia? Sawa. Habari za saizi jamani? Mko salama kabisa? Tunapita. Sawa. Ah, see. Najua mengi tuongea tukifika. Ndo hapa.
Karibu tushafika.
Ah, shukrani sana. Shukrani sana. Habari za saizi jamani? Habari za saizi? Ah, kwema kabisa. Ah. Nikusaidie? Maana naona upepo kama unasumbua hivi. Sawa sawa. Ah, na naweza nikachukua hii?
Unaweza kukalia.
Sawa. Sawa kabisa, mimi naomba nikae kwa juu kidogo hapa ili tuweze kuzungumza vizuri. Nikumbushe majina yako?
Mimi naitwa Lei.
Ray. Okay, sawa. Na una miaka mingapi?
Na miaka 30.
Okay. Okay, sawa. Na tumeweza kufika katika eneo husika, mfuatiliaji wa King Paul TV kama ambavyo unaona, huyu ni dada ambaye aliweza kutucheki kutokana na sababu za mpenzi wake kutokuwa sawa kiafya, na kwa maelezo mafupi ambayo tuliweza kupewa ni kwamba mpenzi wake ama mume wake, mimi naomba nitume mume japo hamjaoana, lakini maana nikisema mpenzi wake pia kidogo ina uzito katika kulitamka. Mumewe ambaye ana changamoto za sehemu za siri kukua ama kuongezeka au maumbile ya kiume kuweza kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Tupo na mke hapa na nadhani tutakwenda kuzungumza pia na mhusika ambaye ameweza kukumbwa na changamoto. Umesema yuko?
Yupo ndani.
Na muda wote anakuwa anashinda ndani.
Anashinda ndani kutokana na hali yake kakaangu. Yaani hali yake inazidi kuwa mbaya kila siku.
Okay.
Yaani kila siku umu yake unazidi, yaani nachanganyikiwa hata sielewi kakaangu nifanyeje.
Na issue ilianza vipi?
Yaani mwanzoni tulikuwa tunaenda tu vizuri. Nashangaa mwenzangu mara hali yake kaa inaanza kubadilika. Mara anaumwa, mara hivi, mara hivi, mara sielewi, mara naona Kitu kinatutumka, sielewi yani ni hali ya aina gani. Yani mpaka sasa hivi kakaangu unavyoniona nimechanganyikiwa.
Na ina muda gani mpaka sasa hiyo hali?
Ni kama ni wiki 3 hivi. Kama wiki 3.
Wiki 3. Mlichukua hatua zote labda za kufanya, pengine labda kwenda hospitali kuweza kuangalia nini shida?
Tumeenda hospitali nyingi tu, tumehangaika. Yaani wiki hizi zote ni tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Hata leo unavyoniona yenyewe nimetoka hospitali narudi tu ndo nimeasiliana na wewe. Yaani hamna tatizo lolote, hospitali hawaoni ugonjwa.
Haoni ugonjwa kabisa?
Hawaoni ugonjwa kabisa. Yaani sielewi mume wangu kakumbwa na kitu gani. Yaani inaniuma sana kaka yangu, jinsi ninavyompenda huyu kaka, lakini yani sielewi hali imebadilika.
Pole sana. Pole sana Rehema.
Asante.
Kuna namna ambayo labda pengine mtu wa pembeni ambaye alishawahi kuweza kuchokozana, kukorofishana, labda pengine labda inaweza ikawa sababu.
Yaani kusema kweli kaka, mume wangu sio mtu wa kugombana na mtu, sio mtu wa kukwaruzana, yani ni mtu wa kucheka na kila mtu. Yaani hana tabia hizo kusema ukweli, toka namfahamu hana tabia hizo. Sijui labda mje mumuulize yeye mwenyewe, lakini tabia hizo hana. Hana kabisa.
Na ni mtu aina gani katika upande wa kazi? Labda anafanya kazi gani, shughuli yake haswa?
Yeye ni mfanyabiashara tu huko Kariakoo, anafanya biashara zake.
Sawa. Anaondoka saa ngapi nyumbani, anarudi saa ngapi? Kawaida yake ya kila siku.
Anaondoka asubuhi mpaka saa 2, saa 3 amekuwa amesharudi nyumbani.
Hakuna siku ambayo ilitokea labda kuchelewa ama nini, hali yoyote ile?
Hapana.
Sawa. Unataka kuniambia kwamba hali halisi umesema kwamba kuna namna ambayo ilikuwa imeanza. Wewe kama mwanamke, kuna vitu gani ambavyo ulianza kuhisi vya awali kabisa ambavyo baadaye ukaja kuona ile tatizo?
Yaani sijui nielezeje. Yaani hali yake ilianza kubadilika hasa tukiwa kwenye tendo. Analalamika anaumia, unaona. Sasa sielewi, mara nilikaanza tu, yani tatizo likaanza kuwa mdogo mdogo, mara hilo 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 likawa kubwa kiasi kwamba mpaka sasa hivi hatembei. Yeye ni mtu tu wa kukaa ndani na kusikia maumivu, mara usiku analia. Yaani usiku kakangu kusema kweli silali, anasikia maumivu makali sana. Sijui nimsaidie kwa njia gani.
Na usiku ndo hali inakuwa ni mbaya zaidi.
Usiku ndo hali inazidi kuwa mbaya.
Wiki kama 3 sasa. Zile wiki, ile wiki ya mwanzoni alikuwa anasikia hayo maumivu ama kulikuwa na namna nyingine ambayo kidogo kulikuwa na afadhali?
Alikuwa anasikia maumivu hilo sio sana, na tukawa tunampeleka hospitali hii, hospitali hii, ndio hivyo hawaoni ugonjwa. Sasa ndo sielewi, labda mnisaidie nyie mliofika, mtanisaidia kidogo kujua tatizo ni nini. Maana mimi hata nikimuuliza hataki kuniambia.
Na wewe kwa upande wako labda ulishawahi kuweza kujisahau kwa siku moja au mbili kapita sehemu nyingine?
Hapana. Hapana, namheshimu sana mume wangu.
Na baada ya haya matatizo, nilikusikia wakati unafika ulizungumza kitu kwamba ilifika hatua ama imefika hatua mpaka unafikiria kama kukimbia, bado mawazo hayo yapo?
Yaani mawazo ya kumkimbia, si yani naweza nikafikiria, lakini unajua ni kwa ajili ya mawazo tunawaza kwa nini yani imekuwa hivi, ananificha kitu gani, ila muda mwingine na nikiwa na roho ya imani nazidi kumsaidia kwa sababu unajua nampenda.
Na familia wanazungumziaje ama wanalizungumziaje hili swala, upande wako wewe pamoja na upande wake yeye, wazazi?
Familia wanatusikiza sisi nao wanahangaika na sisi tunahangaika hivi. Tutakapopata mwafaka tutajua jinsi ya kufanya.
Na imani imepokea ushauri mwingi sana pengine kutoka kwa majirani hata ndugu pia. Ni ushauri upi ambao mnaopokea mara kwa mara?
Ushauri wengine wanasema twende kwenye maombi, wengine wanasema twende kwa waganga, lakini na imani Mungu atatusaidia. Kwa waganga sio suluhisho, au kwenye Kwa waganga sio suluhisho kusema kweli, lakini na imani Mungu atatusaidia. Tunazidi kumuomba Mungu, na kuna dawa amepewa hospitali za kutumia hivyo hivyo, japokuwa waoni ugonjwa, tunaendelea nazo, tuna huku tunamuomba Mungu.
Sawa sawa. Unahisi kwa nini watu wanashauri pia kwenda kwa waganga?
Wengine wanasema ni mazingara. Sasa sielewi, yani mimi ninataka kujua tatizo la mume wangu ni lipi, kwa sababu mimi silifahamu. Hehe. Ila yeye akilielezea ndo mtu unaweza ukajua kwamba uende hivi, upite hivi, upite hivi. Sasa yeye mwenzangu ananificha, nashindwa kuelewa, hata sielewi nifanye nini.
Ina maana yeye hajataka kabisa kuweza kuambia kwamba sababu ni nini.
Hajaniambia kabisa. Hajaniambia kabisa.
Na pengine unahisi kwamba kuna chanzo labda ama kuna sababu ambayo pengine unaona kabisa kama mumeo anakuficha.
Ndiyo, yani hiyo sababu ipo. Haiwezekani tu kitu kikaanza tu hivi from nowhere. Lazima kuna sababu. Na ndio maana nikawapigia simu mje muongee naye nijue sababu ni kitu gani mpaka kitu kinakuwa hivi tu. Yaani nahitaji kujua sana hiyo sababu. Kaka, naomba unisaidie.
Tumekubali wito wako na mpaka tunafika hapa, maana kwamba tuko tayari kuweza kuangalia namna gani ya kusaidiana. Japo mimi sina uwezo kusema kwamba baba nifanye mtu apone